Hata wewe mtu yeyote usitumike kumchafua mwanamke. Unapomchafua binti, unapomchafua mwanamke, unamchafua mama yako, unamchafua mke wako, unamchafua binti yako, unamchafua mke wa mtoto wako. DJ, ngoja huo wimbo utaweka baadaye, saa tumemaliza hii habari. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana ndugu zangu, mabinti hawa wamefanya vizuri, sio tu kwa mkoa wetu, sio tu kwa jiji letu, wamefanya vizuri nchi nzima. Wewe umekaa huko ulikokaa, unatunga jambo lako ili binti yetu akate tamaa. Una matatizo gani? Tuache tabia ya kuchafua wanawake, tuache tabia ya kuchafua mabinti zetu. Wengine hawezi kuyabeba, anakata tamaa, na anapokata tamaa tunaanza tena, nilijua alifaulu ile hii hawezi. Kumbe wewe ndio uliyesababisha hayo yote. Tutunze vinywa vyetu visinene mabaya kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Hawa ni mama wa taifa. Hakuna mwanaume ambaye alijizaa, alizaliwa na mwanamke. Na kwa hivyo asitokee mwanaume kumdharau mwanamke, na wala wewe usishiriki katika zoezi la kumdharau mwanamke, kwa sababu ulizaliwa na mwanamke, ulilelewa na mwanamke. Na wako wanawake hata wanafariki wakati wakizaa. Leo hii unamletea dharau mwanamke. Usiwe sehemu ya hao watu ambao kwa siku ya leo nitatumia mstari mmoja kwenye Biblia unasema mpumbavu, na Nyerere alishawahi kusema jamani, mpumbavu ni kama mtu ambavyo mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi. Yaani Biblia inasema mpumbavu hata ungemtwanga kwenye kinu, upumbavu wake hautamtoka. Wewe usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaodharau wanawake. Usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaowakatisha tamaa mabinti zetu. Usiwe sehemu ya watu wapumbavu wanaotunga mambo ya uongo. Binti yetu yuko hapa, mimba hana, hajawahi kubakwa. Na wote hawa wamefanya vizuri. Tunapofanya matukio haya tunawatia moyo ili wafahamu tunatambua juhudi zao. Sasa wewe, wakati wenzio tunataka kusongesha taifa letu mbele, usiturudishe nyuma. Ameongoza binti Tanzania nzima na ndio mwanamke. Sasa kama wanaleta dharau, ndio tunakuambia hivyo, tuko vizuri, tuko kamili. Kina mama oye, tuko vizuri, tumejipanga na tunakuja, jitayarishe.
Sana kwa mmenisaidia nyinyi kama jumuiya ya walimu wote hapa Mbeya, ndio maana nimefika hapa nilipo. Nachukua nafasi hii pia kumshukuru mheshimiwa kwa haya aliyoyasema. Ni kweli yametokea, walinichafulia sifa ambao wengine waliamini, wengine hawakuamini. Napenda kumshukuru kwa hilo, kwa maana ameonyesha kwamba anawajali wanawake na ana nguvu ya kuweza kututetea. Pia ninaomba nitoe hamasa kwa wasichana wenzangu. Mimi nilivyoweza na nyinyi mnaweza. Akina mama, mna mabinti zenu nyumbani, wapeni moyo, wanaweza. Mimi ni mtoto mwanamke mwenzenu na nimeweza, hata wakwenu wanaweza. Akina dada mliopo shule mnaonisikia, walioko mavyuoni, walioko wapi, watoto zenu wanaweza, wadogo zenu wanaweza. Wawezesheni, wapeni moyo, na mimi nawapa moyo kwamba wanaweza kufanya makuu hata zaidi yangu.